Hili jambo la ndugu zetu wa Zanzibari si chuo hiki tu. Sisi tulishafika Yudo mara kadhaa, haya pia tuliyakuta. Iliwahi kuwepo pale Msaudi, lakini yamekufa, hayana nafasi. Na hili lipo kwa ndugu zetu wa Zanzibari, baadhi yao, sio wote. Allahu a'lam wanatuchukuliaje sisi wa bara, Allahu a'lam. Lakini kama wana sura ile ya kibaguzi kwamba sisi tumetokea huku, tumevuka bahari, kwa hakuna bahari au kadha wa kadha wa kadha, hili jambo la kijahilia, hata kama lafanywa na Wazanzibari, jambo la kijahilia kujiwekea sijui chama chao, taasisi yao, wakawa wanasaidiana wao tu kwa wao. Hili jambo halitakikani kisheria, ni kuvunja ule umoja wa Waislamu ndugu. Mimi nazungumza haya na mimi mpenda Uzanzibari, ni mama yangu Mzanzibari, mimi ni Mkaskazini, lakini tunazungumza haya kwa kuwa ni dini. Zanzibari baadhi yao wana tabia hiyo, si wake si waume, na sura kwamba wako nayo baadhi yao kama vile ile dini wao ndio wameshiba, yani dini huambie kitu kwenye dini. Utakuta mabanati Kizanzibari mtandio kibaibui chake, dini hiyo kwake, hiyo mambo si majumba mambo gani zahma hizo kwake yeye, kwamba sisi watoka huko kwenye dini. Dini Zanzibar ni zamani, sio sasa. Zanzibar dini ni zamani, sio sasa. Zanzibar imeharibika, balaa zote ziko Zanzibar. Allah awahidi, awaongoze, awarudishie heshima yao. La hili lipo kwa ndugu zetu hawa, mimi nalizungumza wazi, yaani sehemu ya kijiubaguzi wako nao, wako nacho. Wanatuita sisi machogo saba au sisi machogo hizo, hasa wale wa Pemba. Allah waongoze. Bala mtihani. Tuombe dua ndugu zetu na tuwanasihi. Jamaa, mnalifanya hivi sawa sawa, si sawa sawa. Sisi ni Waislamu, nyinyi ni Waislamu, kitabu chetu kimoja, mtume wetu mmoja, kibla chetu kimoja. Tuongozwe na Qur'an, tuongozwe na Sunna. Sunna inasemaje? Sunna yasema mshikamano. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake anaona baadhi ya masahaba wanapofika sehemu ya kupumzika. Nyinyi mnafahamu usafiri wa zamani ni punda na farasi. Wanasafiri wanasafiri mpaka wanachoka. Kwa hiyo wanafika sehemu kuna jangwa hivi, Mtume anatoa amri watu wakite kambi hapo wapumzike. Kwa hiyo mwenye kwenda kukidhi haja, mwenye kutaka kupumzika kulala, akawaona masahaba wake wale wako kule chini ya mti, wale wako kule, wale wako kule. Hilo peke yake halikumfurahisha. Katoa fursa watu wapumzike. Yule kakaa kule na jamaa wake wana hadithi, hilo hakulifurahia. Akasema, ara tafarruqakum hadha min ash-shaytan, kufarakiana nyinyi hivi, yule kule, hawa wale, hawa kule, naona kama hili latokamana na shetani hili. Afukuwa haya maneno na hiyo picha niliyowapa, na huu mmoja wao hawa Wazanzibari hawa wamejiweka huku, hawataki kushirikiana na hawa. Hivi mtume angekuwepo angesemaje? Yaani wale sio kwamba labda wamesozana au kadha, fursa watu wapumzike. Nimeona mti, nimekaa na jamaa wangu tu hadithi, wale wako kule, hatuna ubaya wala hatujatengeneza sura ya ubaya. Mtume akasema, naona mtengano wenu huu hapa umetokamana na shetani. Vipi angekuja DIT akakuta kwamba kuna Waislamu hawa Wana mihadhara yao, wana darasa zao, na kuna Wazanzibari wana mambo yao, hawashirikiani na hawa. Angesemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angesema tofauti yenu hii yatokamana na Rahmani. Kwa hiyo Waislamu sisi tuko sawa, sote tuko sawa. Hawi bora Mzanzibari juu ya Mbara wala Mbara juu ya Mzanzibari. Ubora wa mtu ni dini yake na takwa yake. Kwa tuondoeni hiyo jahilia, hiyo ni jahilia, uvundo ule ambao Mtume kamsikia sahaba amwita mwenzake ya lal muhajirin, na wao kusema umoja wa Kizanzibari tuna kikao chetu kesho. Yule kwa sababu ya lal ansar, enyi maansari, akasema da'uha fa innaha muntina, achaneni na huo ni uvundo wanuka vibaya huo. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maneno yake. Tusipoelewa maneno ya huyu na kuyafuata, twataka tena maneno ya nani sisi? Tupewe maneno ya nani? Tuambiwe na nani? Kwa hiyo Allah Allah, jamani, wajomba zangu wa Zanzibari, odo zangu wa Zanzibari, achaneni na uvundo huu. Haya yapo, tumeyakuta baadhi ya vyuo na kwengine yamekufa, walillahi alhamd wal minna.